Kesta, vipi tena hapa?
Nyumbani hapa sio sehemu sahihi pa kuongelea. Twende mbele kidogo pale.
Tutapata na sisi riziki yetu, naamini Mungu yupo. Tutapata na sisi riziki yetu, usilie mama, tutapata na sisi riziki yetu, ipo siku yetu, tutapata na sisi riziki yetu, na sisi tutapata.
Wewe Kwimbani, vipi tena huku? Usitaki kuniambia kwamba umenimisi mpaka umekuja kunifuata nyumbani?
Hamna Kesta. Mimi huku lengo la kuja huku ni kumtafuta baba yangu. Lakini kukutana na wewe ni mojawapo ya furaha tena. Vipi? Na wewe huku nini tena?
Babako? Babako umeambiwa anakaa kijiji hiki au?
Mimi nimekuja huku kama nilivyokuambia, nimekuja kumtafuta baba yangu. Halafu pale uliponikuta ni kwa bibi yangu, yaani bibi mzaa baba, na babu yangu yuko pale pale.
Yaani bibi yako kivipi? Mimi pale ni nyumbani na yule pale ni bibi yangu. Kwani babako anaitwa nani?
Mimi baba yangu mimi anaitwa Jackson.
Jackson? Yaani usichokijua, mi baba yangu kwa huko anajulikana kama Jackson, lakini kule mjini anaitwa Kapongo. Sasa wewe mimi nahisi utakuwa umechanganyikiwa.
Nimechanganyikiwa vipi tena? Yaani mama yangu mimi anidanganye kwamba baba yako anapatikana kijiji fulani. Aya, nifike huku bibi anipokee. Na bado ninavyomhadisia ananielewa kabisa. Alafu niambie nimechanganyikiwa. Hiyo inaingia akilini kweli?
Yaani yule pale ni bibi yangu na yule mzee Mbonde mimi ni babu yangu, alafu nayemsema Jackson ni baba yangu pia. Sasa wewe unaingiaje hapo? Mbona sikuelewi ujue, unanichanganya. Nyoka basi.
Kesta, kwa hiyo unataka kuniambia mimi na ni ndugu?
Eh?
Maana kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo unataka kuniambia yule ni bibi yako? Yaani Jackson ni babako wewe? Kesta, inawezekana vipi? Yaani mtoto wangu mimi anazaliwa ananitaja sasa mimi. Eh? Ananiita baba, ananiita kaka, ananiita baba mdogo, ananiita nani? Na kwa nini nimekuwa wewe? Amna, tufanye haiwezekani bwana. Kesta, hii tufanye ni ndoto. Eh? Baba!
Baba yupo wapi? Kwa nini simjui? Damu yake imo ndani yangu lakini simuoni. Leo mama kaniambia.
Mjukuu huyu naye kaniaga anakuja kuangua embe huyu. Mbona simuoni sasa? Hizo embe kaendangulia wapi huyu tena? Mbona simuoni sasa? Sijui kaelekea wapi. Haya. Toba. Kishakutana na dada yake pale, sijui wanaongea nini tena. Hivi tutaweza kweli kulivunja penzi lao wale watoto? Yani sasa huu ni mtihani tena, mtihani wenyewe ni mkubwa. Sijui tutafanyaje. Mungu atasimama mwenyewe yani. Jamani, mjukuu huyu jamani, bwambwembwe hata simuwezi. Lakini Mungu atatusaidia kulitenganisha ili penzi lao. Na huyu mwanangu Kapongo naye angefanya haraka hapa kuja ili tuzungumze hili neno hapa mapema.
Nilimkuta kama mgeni kwenye maisha, tabasamu lake likanipa pumzi mpya. Hatukuulizana historia, majina tofauti, dunia ikatuficha. Mapenzi yakakuwa kimya kimya, usiku kawa shahidi wa ahadi. Sikujua damu inaita damu, nilidhani ni bahati, kumbe ni mtihani.
Siku moja machozi yakaanza, maneno yakatoka kama radi. Kuna kitu natakiwa nikwambie, ndani ya kifua moyo kasimama. Kumbe ni dada ya
Bosi anapiga simu.
Bosi anapiga simu. Simpokelee.
Nimpokelee nimwambieje sasa?
Sasa niulize mimi mwambieje? Umwambie kazi aliyotupa imekuwa ngumu. Alafu Mr. Ruben, masuala ya kutafutiana kazi za hatari kama hizi za kupotezana uhai, mimi siwezi ese.
John, una akili kweli? Kazi ngumu ndo wingi wa kipato chako. Unafikiria utapata kazi gani nyepesi ikuletee pesa nyingi kiasi hichi?
Kipato gani kikubwa? Kazi hizi za kutoana uhai?
Kama utaki kazi, rudisha kiasi cha pesa tulichogawana. Alafu niende nikatafute mwenyewe wanaume wa kazi. Hii kazi ni ya wanaume, si wavulana.
Pote ya pote, pesa gani ile? Mimi naweza kurudishia mara mbili ya zaidi ya hiyo pesa. Kazi gani hizo za kutoana uhai?
Aha. Nirudishie hiyo pesa, nitaichukua, nitaila na nitaenda kwa boss. Nitamwambia kwamba kazi umeishindwa. Na mimi nitatafuta vijana wangu wa kazi wanaoweza kufanya kazi ikakamilika na si vinginevyo.
Ah. Kwa hiyo tunakomoana sio?
Sio kukomoana. Hivi kwa akili yako John, unaweza kupata mtoto bila kupata mimba? Usije ukanivuruga. Sitaki mambo ya kuingiziana mbu kwenye neti.
Ah, Mr. Ruben, tusifike huko. Wacha tu nifanye hii kazi. Na hii itakuwa kazi yangu ya mwisho.
Safi sana kijana wangu. Mimi nahitaji vijana kama wewe. Nikikupa kazi uwaga spendi mzaa mzaa. Tutaenda kufanya kazi kwa mara nyingine. Usije ukarudia kile kilicho tokea. Na Kapongo lazima afe kama tulivyoahidiwa.
Ba mdogo, mbona ulitoka hapo ukiwa salama tu na ulikuwa vizuri sana, lakini nashangaa wakati wa kurudi umerudi ukiwa unachechemea. Kuna nini kilichokukuta?
Mwanangu, nataka niwafundishe kitu kimoja. Unajua kuna wakati yani mambo yanaweza yakaenda, afu kuna wakati mambo yanaweza yakakurudia. Kwa sababu Waswahili wanasema mvumilivu siku zote hula mbivu, lakini ukivumilia sana unaweza ukala vilivyooza. Alafu bado Waswahili hawajamaliza maneno, wakasema kapu la mjanja mjinga siku zote atie mkono. Nyinyi wanangu, ishini kama wajanja hivi, kwa sababu ipo siku mjinga atakuja atashindwa kutia mkono. Walichafua mara ya kwanza, wasije akachafua mara ya pili.
Ba mdogo, mbona unaendelea kutuweka kwenye viulizo? Hebu nakuomba tuambie vizuri ili tukuelewe. Kama lipo ndani ya uwezo wetu, sisi tutakusaidia.
Ba mdogo, tunavyoongea hivi sio kwamba tunakuhoji sana au tunaongea sana, lakini tunakuuliza kwa sababu ya usalama wako. Sisi tunakupenda, ndio maana tunakuhofia na jinsi tunavyokuona kama hivi unachechemea, maana kwa sasa wewe ndio tunaokutegemea na wewe ndio mlezi wetu kwa sasa hivi, ndio baba yetu, na ukiumia wewe ni sawa sawa tumeumia sisi. Pole sana ba mdogo.
Asante, ila msijenge hofu. Haya maumivu ya kawaida tu, Unajua tena utu uzima, watu kama sisi mifupa ishakomaa. Kuna wakati ukipata mshtuko kidogo tu unapata maumivu, lakini baadaye huwa yanashuka. Kweni na amani, msiofu kuhusu mimi.
Kuna makosa hayatoki moyoni.
Hey, umeona eh? Umeona eh? Nilikwambia uende duka gani? Soma hapo. Soma hapo. Twende ndani. Imekuwaje? Mimi nakutuma vifaa ambavyo ni vizuri ambavyo huku vinapatikana. Unakuja kunieleza vifaa feki.
Sasa mbona tena wananipokea wakati haukuwahi hata kuniambia?
Hakuna sehemu nyingine ambayo inapatikana vifaa kama Click Accessories, charger, headphone na vingine vingi ambavyo vinahitajika kwenye simu. Nasemaje? Nisije kusikia au kuona umekwenda kuchukua kifaa mahali pengine zaidi ya Click Accessories.
Basi sawa. Hapa nimeshapigwa. Ina maana hapa napata chaja, hizi headphone, kila kitu napata, si ndivyo? Basi mimi nitakuwa mteja wa kwanza hapa.
Hivi ndivyo original. Kawaambie na wenzio kwamba vinapatikana mtaa wa Masasi na Msimbazi.
Siku moja machozi yakaanza, maneno yakatoka kama radi. Kuna kitu natakiwa nikwambie, ndani ya kifua moyo kasi.
Ina maana mama anaujua ukweli kama mimi na Kesta ni ndugu. Lakini kama babangu ni Kapongo, kwa nini mama anafahamiana na Kapongo afu anielekeze nije kijijini kuja kumtafuta? Au nimekosea? Sio Jackson huyu. Inaweza kuwa nimekosea. Si nirudi mjini. Lakini sasa lengo ni kumtafuta baba yangu. Na nimeambiwa mzee Mbonde ndo babu yangu. Sasa kiukweli inanichanganya sana. Na inanichanganya akili yangu. Siwezi kumwacha Kesta. Na itakaa iwezekane. Mtu nihangaike naye na bado niende hadi ndani. Afu mwisho wa siku nije niambiwe kwamba ni ndugu yako. Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Nikamkumbuka baba, maswali yote yakaja kwa pamoja. Kwa nini ukweli ulifichwa? Kwa nini tuliachwa gizani? Sasa mtoto anakuja duniani, ataitaje hii hadithi? Je, atalaaniwa kwa kosa ambalo hatukulipanga kamwe? Ningejua mapema, ningesimama, ningelinda heshima ya damu, lakini siri zilinifanya kipofu, mapenzi yakawa janga. Leo naishi na lawama, siku na usiku ni maombi. Mungu asamehe pale binadamu walipoficha ukweli.
Kumbe ni dada.
Ah, Mr. Yunga.
Oh. Karibu.
Naona mambo mazuri bwana.
Mambo sio mabaya.
Ase, Mr. Yunga, napenda sana jinsi unavyofanya kazi. Kiukweli unajituma sana. Vipi, mafundi wako wapi?
Mafundi wameenda kula, maana muda umeshaenda sasa hivi, kwa hiyo kazi bila chakula sinajua tena.
Ah, okay. Na vipi, uliona wakipima huku? Maana niliwaachia hiyo kazi ili nijue mahesabu ya mabati yanakuwa mangapi pamoja na mbao. Na wakishaleta hizo mbao pamoja na mabati, nilikuwa naomba uzihesabu kila kitu kikae sawa ndio waweze kuwezeka huku juu. Maana si unajua mafundi nao wajanja wajanja.
Bosi bana, kuhusu hilo hata usijali. Si unajua mimi ndo chawa aliyobaki hapa. Yunga smart boy. Eh? Yaani hapa hauondoki hata msumari sasa hivi. Si unajua washapata hasara eh? Kwa sasa hivi we are together for everything, si unajua. Eh. Lakini kilichobaki nahisi ni finishing tu. Maana kila kitu kitakachokuja mambo yatakaa sawa. Lakini mbona kama nakuona unaangalia kwa mbali. Zungukia huku uone mandhari yalivyo, mambo yanaenda kuwa mazuri.
Niwaulize watu, kuna rafiki kama wewe anayenipenda bila faida, Hanicheki, ananiinua, ananielewa. Tulipokosa hata nauli ya kurudi, tulichangia hata ndoto zetu zikue. Tulipoitwa majina tulikaa kimya, tukaapa siku moja tutafika juu. Sikuwahi kukuona kama rafiki tu, ulikuwa ndugu niliyechagua. Ukiniona napotea njia, unanirudisha bila kunihukumu, ya kugusa moyo. Kama dunia ingekuwa na watu kama wewe, chuki ingepotea, machozi yangekauka. Nikiulizwa baraka yangu ni ipi, nasema ni kuwa na rafiki kama wewe. Niwaulize watu, kuna rafiki kama wewe anayenipenda bila faida, anayenisimamia hadi mwisho. Niwaulize watu, kuna rafiki kama
Enyi watoto hamna adabu kabisa yani. Yaani mnajikuta mmeshajipata maisha mmeshayapatia wenyewe. Eh? Mi mama yenu mtu mzima nahangaika na maua hapa. Nyie vijana mmekaa hapa. Hata kunisaidia tukamwagilizia maua yote haya hapa, at least hata yasinyauke. Nyie mmekaa tu hapo kweli?
Mama, sio kwamba tutaki kukusaidia, lakini tumekaa hapa tunachofikiria kilichomkuta ba mdogo.
Ba mdogo? Ni kwanza nije huko huko. Ehe, niambie. Huyo baba yenu mdogo kafanyaje?
Mama, ba mdogo amekuja hapa anachechemea, lakini tumejaribu kumuuliza, alichotujibu kwamba hakuna tatizo lolote.
Ndiyo, alafu anavyoonekana kama amepigwa hivi, maana sio kwa jinsi alivyokuja, yani alikuja amechoka mno.
Nyie, ukute hili swala mzee Shaa anahusika.
Sasa mama, mbona unataka kuunganisha visa vya watu na visa vyako?
Hata mimi nashangaa ya mzee Shaa tena ameingiaje hapa wakati tunamuongelea ba mdogo Kapongo.
Mama, ni sawa kuna ambayo baba anayoyafanya, lakini hukumu zako unazompa baba zinazidi makosa.
Limeshatokea sasa. Yaani imekuwa ndo tabia, kila kitu kikifanyika ni mzee Shaa tu.
Mama, samahani, ila nitaliongea tu. Kama nitakuwa nimekukosea, naomba unisamehe. Mama, kuna makosa ambayo ulimfanyia baba na ndio maana akakutenga namna hii. Sasa unataka kutumia makosa yake kama pazia ya kuficha makosa yako, si ndivyo?
Mama, anachokiongea Kingu na matendo unayoyafanya, naona kabisa anashabiliana. Angalia unachokifanya, unaanza kututia mashaka mama.
Nyinyi watoto, naona sasa hivi mnanipanda kichwani, si ndio? Sasa mmeamua kunitusi, si ndio? Sasa nisikilizeni, ninaondoka na huko ninapokwenda nitakachokifanya nakijua mimi, na kitakachoendelea mtakijua nyinyi pamoja na polisi, maana naona nishakuwa mzigo na nuksi kwenye maisha yenu.
Kaka, ni lazima kumwambia mama ukweli, maana inavyoonekana kuna kitu kikubwa sana kamfanyia baba alafu anakificha.
Kingu, usilishangilie hilo, maana kauli aliyotoka nayo hapo umeelewa kweli?
Kaka, sasa ni kauli gani ambayo uliongea ambayo inaweza kuleta mtisho katika moyo wako?
Hapo aliposema kwamba anapoenda anapajua yeye na atakachokifanya anakijua yeye, kitakachoendelea tutakijua sisi na polisi. Unajua mdogo wangu, hiki alichoongea kinanitia mashaka sana.
Kaka, yule ni mama yetu, hawezi kutufanyia kitu chochote kile kibaya. Kwa hiyo nakuomba utulie.
Pango rafiki yangu, nimepata habari kwamba umepatwa na matatizo, nikaamua nije nikuone. Pole sana. Nimesikia kwamba umevamiwa na vijana ukakudhuru nini. Pole sana.
Sha, mbona sura yako kama mnafiki fulani hivi? Hivi ni nani aliyokuambia kwamba mimi nimepata matatizo kama hayo? Au ni nani aliyokuambia mimi nimevamiwa na vijana? Na wakati taarifa hii hakuna mtu yoyote ambaye nimeweza kumwambia. Sha, naomba unisikilize vizuri. Ili tatizo langu sio harusi kusema labda nimegawa kadi afu kila mtu nikampatia moja moja. Alafu pia hapa hakuna msiba kusema labda nimeweka maturubai, kila anayepita anaona turubai anakuja tu kwenye msiba. Ukao ukijua ili jambo nalijua mimi na familia yangu na si wewe.
Jamani, Kapongo, wewe ni ndugu yangu, zaidi ya ndugu, lako langu, langu lako, shida yako shida yangu, shida yangu shida yako. Kwa hiyo chochote ambacho kinakutokea wewe ni sawa na kimenitokea mimi, kwa hiyo lazima nikijue. Sasa unaponiuliza kwamba nimejuaje, ililoko kwako na kwangu lipo, ndivyo nilivyojua hivyo.
Yaani wanafiki waga wanajulikana tu. Kuna uchembe chembe fulani vinauona kwako. Ile nakwambia kitu kimoja tu, usije ukachanganya mambo. Kama kuna watu fulani wanachanganyaga mambo, wanashindwa kutofautisha hii alama. Kuna alama fulani hivi inaitwa jumlisha. Kuna wengine wanaifanya kama msalaba, ila wengine wanaifanya kama jumlisha. Sasa basi, nitakubadilishia herufi, nitakupa alama ya X, lakini wengine mnasema mara.
Kwa hiyo hebu nifafanulie. Kwa hiyo wema wangu umekuwa kero, si ndio? Kwa hiyo ulitaka nikisikia tatizo lako nishangilie, si ndio? Sasa mimi siko hivyo. Nimeshakwambia kwamba tatizo lako ni tatizo langu. Au kama nimefanya ubaya basi niambie, siku nyingine nisije tena.
Wewe Sha ni mtu wa ajabu sana. Tena wa ajabu, unashangaza. Sijasahau neno lako, ulishawahi kuniambia mimi nishike mambo yangu na wewe ushike mambo yako. Kila mtu achukue 50 zake. Sasa basi nikwambie Sha, unanipa mashaka. Na kama unahusika kwenye hili, nitakuja kukubadilishia rangi siku moja. Nitakuja kukubadilishia rangi. Hiyo miwani yako nitakuja kuipasua kwa mate. Naomba uondoke.
Sawa, hapa sio kwangu. Kwa kuwa ni kwako na umesema niondoke, basi mimi naondoka. Lakini huko ulikozungumzia mimi sikuwa huko kabisa. Ila yote kwa yote, nikutakia siku njema.
Sha, naomba uondoke. Kama ulivyonifukuza kwako, ukaniambia uhitaji mpelelezi. Humu ndani humu hamna goma jipya. Goma ni lile la zamani lile. Linalia mlio ule ule pu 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 pu. Halina mlio mpya. Naomba uondoke Sha.
Kaka, ujue Rock ni rafiki mwema sana, maana amesimamia nyumba hadi imesimama. Ni jambo kubwa sana. Yaani sisi tupo nyumbani lakini akasimamia nyumba hadi imesimama. Yule jamaa inabidi tumpe shukrani za hali ya juu sana.
Ni kweli inabidi tujivunie sana kuwa na Roko. Ni wa muhimu sana katika maisha yetu. Lakini ninachoumiza kichwa mimi jinsi ya kuweza kumwelekeza mama. Unajua mama amekasirika sana kuhusu swala lile.
Kuhusu mama inabidi tumfuate kwa utaratibu tu, maana tukisema tukurupuke anaweza katutokea usoni.
Kila siku moyoni mzigo mzito wa mawazo kali. Tunamwona baba kwenye picha za zamani, lakini hatupo naye karibu. Ni hadithi tu ndani ya ndoto zetu za mbali. Tukimuuliza mama ananyamaza, au hasira inachukua nafasi ya maneno. Tuliza.
Hivi kiumbani, kwa unataka kuniambia kwamba naona amini kama mimi na yeye ni ndugu? Alafu kitu usichokijua mimi bado nakupenda sana, na hii imenifanya mpaka nisifike nyumbani kwa bibi. Najisikia vibaya.
Kesta, mimi mwenyewe bado unaniumiza sana kichwa. Maana tokea nije huku mtandao usomi kabisa. Hata ningempigia mama labda angenielekeza vizuri. Maana naona ajabu sana wewe eti mimi ni ndugu.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba mama alikwambia kama Kapongo ndo babako?
Mimi mama yangu hajaniambia kama babangu ni Kapongo. Alafu isitoshe Kapongo na mama wanafahamiana. Sasa imekuwaje eti kwamba mimi na wewe? Yaani inawezekana vipi? Yaani kwamba ni mama yangu mimi amsahau Kapongo hata kama waliachana miaka mingi, kumsahau sio rahisi. Lakini kama nilivyokuambia, tumsubiri baba aje. Akija ndo ataongea kabisa kila kitu kwamba huyu ni mwanangu au sio mwanangu. Lakini ikiwa ni Kapongo, sijui kama tutaelewana.
Alafu kama mama alikwambia uulizie mzee Mbonde, itakuwa alikwambia hivi, nenda kwa mzee Mbonde ukaulizie kwa Jackson ni wapi, umenielewa? Kwa hiyo wewe unafikiria mtoto yule atakuita nani?
Kesta, yani tokea jana tuliongelea hili swala. Yaani nanifanya ninapata kizunguzungu. Nimeshindwa hata kumuuliza bibi kama nakufahamu wewe. Maana nikimuuliza hadi najisikia aibu.
Alafu hebu kwenye hilo swala la undugu tulitoe kwanza, kwa sababu mi naamini kama baba yako ni Jackson angekutambua toka tuko mjini, lakini inakuwaje mpaka anakufanyia vile, anakukamata? Sasa ni baba gani anaweza kumpeleka mwanae polisi? Hebu mpigie mama yako simu, mwambie kwamba yani, mwambie akupe maelekezo mazuri. Wewe ndio kwa umekosea. Alafu hapa mbona kina Jackson ni wengi? Kwa nini Jackson ni baba yangu? Wewe ufikiri hilo?
Tusizani sana. Lakini mimi naamini mimi na sio ndugu.